Serikali mkoani Pwani imesema kwamba haitowafumbia macho hata kidogo wakandarasi ambao watakwenda kinyume na miongozo ya mikataba yao na kuagiza wahakikishe kwamba wanatekeleza miradi ya miundombinu ya barabara kwa kiwango ambacho kinatakiwa, ikiwemo suala la kuhakikisha wananchi waweze kufahamu miradi inayotekelezwa. Kunenge ametoa kauli hiyo wakati wa hafla fupi ya utiaji wa saini wa mikataba ya kazi za barabara kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2024/2025 inayotekelezwa na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA mkoa wa Pwani, na kuongeza kuwa fedha zinazotolewa ziende kutekeleza miradi hiyo na imalizike kwa wakati.
Maombi yangu kwa wakandarasi, nimewapongeza sana kwamba mmejitokeza kufanya kazi na sisi, lakini pia kuna changamoto. Fanyeni kazi yenu kwa mujibu wa mikataba yenu. Hii mikataba sio siri, ndio maana tumesaini hapa. Wapate nakala ili waweze kujua implementation schedule and milestone, wafuatilie hii miradi. Na bahati nzuri tuna waheshimiwa wabunge hapa, tuna wenyeviti wa halmashauri ambapo kuna mabaraza ya madiwani. Hii miradi inapotekelezwa, wananchi wa maeneo yale waijue. Unaweza kufika mwananchi analalamika kwamba kwa kiongozi mkubwa amekuja hapa tunapata shida nini, lakini kumbe hajui kuna barabara ina kwa analalamika kitu ambacho tayari kinajibu. Sisi tusiwe tayari wazuri tu kwa kutoa kwamba kuna mradi huu unaanza, wananchi wajue ili wapunguze ile tension ya malalamiko yao. Kwa ni vizuri transparency iwepo, lakini tuweze kukamilisha miradi vizuri.
Kwa upande wake, meneja wa TARURA mkoa wa Pwani Mhandisi Leopold Runji amesema kwamba wamesaini jumla ya mikataba 25 ambayo itakwenda kutekeleza miradi mbalimbali inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 11.
Kinatarajia kufanya matengenezo ya zaidi ya kilomita 810 matengenezo ya kawaida kwa maana ya kusafisha mitaro, kufyeka majani, lakini pia tutatengeneza barabara kilomita 338 kwa mkoa mzima sehemu korofi, kwa maana kuziba mashimo na kuhakikisha barabara zote zinapitika. Lakini pia tunatarajia kufanya matengenezo ya friji maalum kilomita 77 kwa mkoa mzima, ujenzi wa makaravati zaidi ya mistari 300, ujenzi wa box culvert 17 pamoja na ujenzi wa lami kwa njia ya zamani jumla ya kilomita 3.2, kwa teknolojia mbadala kilomita 4. Pia tutatengeneza barabara za changarawe kwa mkoa mzima zaidi ya kilomita 348. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiasi cha fedha tunachotarajia kupata mwaka huu, leo hii tutashuhudia uwekaji saini mikataba 25.
Naye mkuu wa wilaya ya Mkuranga amebainisha kuwa mikataba hiyo 25 itakwenda kusaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha shughuli mbalimbali za kiuchumi pamoja na hali ya usalama.
Miundombinu ya barabara ni usalama, miundombinu ya barabara ni uchumi. Kwa hiyo kwa fedha hizi ambazo tumezipokea na mikataba iliyosainiwa leo, tunakwenda kuboresha usimamizi wa shughuli za usalama, lakini tunakwenda kuboresha usimamizi wa shughuli za kiuchumi kwa upande wa serikali na upande wa wananchi.
Mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Sylvester Koka akizungumza kwa niaba ya wabunge wenzake wa mkoa wa Pwani amehimiza wakandarasi kuwa wazalendo na wawekeze miradi hiyo kulingana na thamani ya fedha walizopatiwa na serikali.
Kwa niaba ya wabunge wenzangu, tuna furaha kuona kilio cha barabara zilizoharibika na hususan kwa mvua, lakini vile vile kilio cha barabara ambazo mara kwa mara zinaharibika zinakwenda kupata mwarobaini na ambazo zinakwenda kurekebishwa, lakini kuna zinazokwenda kupata lami, kwa maana sasa barabara za kudumu na zitapitika muda wote. Fedha za wananchi ni fedha ambazo imepatikana kwa kazi kubwa inayofanywa na serikali yenu. Tunaomba thamani ya pesa ikaonekane.
Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Pwani imeweza kufanya makubaliano na kusaini mikataba 25 kwa wakandarasi mbalimbali ambao watakwenda kutekeleza miradi ya barabara itakayogharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 11 ambazo zitakwenda kutengeneza na kukarabati zaidi ya kilomita 810 za barabara.